Yes, ni Ijumaa ya tarehe 24 2017. Of course ni mwezi wa tatu. Unaicheki AyoTV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Moja kwa moja tupitie magazeti yote ambayo yamepewa headlines leo hii kwenye magazeti ya kitaifa. Tucheki taarifa zote kubwa pamoja na zile taarifa ambazo zimechukua vichwa vya habari kwenye magazeti ya kitaifa kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Mimi ni David King na moja kwa moja na gazeti la Mwananchi ukurasa mbele limeandika kishindo cha Nape, taarifa yake ya kukutana na wanahabari saa chache baada ya kuondolewa waziri zilizochanganya polisi, lakini jitihada zao za kumzuia asiseme zilikwama baada ya kutokea kashikashi. Hii ndio bastola aliyolalamika kutishiwa. Kuna picha hapa inaonekana, kuna askari ambaye anaonekana yuko kwenye nguo za kiraia akichomoa bastola kwa ajili ya kuweza kumtisha waziri ambaye ameondolewa madarakani Nape Nnauye siku ya jana. JPM wazuru bandarini ghafla akagua makontena ya mchanga. Hizo ni taarifa kubwa ambazo ziko kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili. Kwenye gazeti hili moja kwa moja kwenye kurasa za ndani, taarifa inasema kishindo cha Nape saa chache baada ya kuvuliwa waziri Nape Nnauye ameacha kishindo baada ya juhudi za kuzuia mkutano wake kushindikana kukabiliana na askari kanzu waliomtishia kwa bastola na baadaye kutoa hotuba. Hotuba yake alitoa akiwa amesimama juu ya gari mithili ya mwanasiasa aliyesimamishwa na wananchi ili azungumze nao baada ya uongozi wa hoteli Protea kuamriwa asiruhusu kufanyika kwa mkutano wake na waandishi wa habari. Nape alikuwa amepanga kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu kuvuliwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo uliofanywa na Rais Magufuli siku ya jana asubuhi. Baada ya kufika Protea iliyopo Oysterbay karibu na kanisa la St Peters, Nape alishuka kwenye gari lake alilokuwa na namba za serikali na kuanza kuelekea majengo ya hoteli hiyo. Ghafla akatokea kijana mmoja aliyevalia shati jeupe na suruali ya jeans, huku kiunoni ikionekana bastola iliyochomekwa kwa nyuma, na kijana huyo alionekana akibishana na Nape, na muda mfupi baadaye kijana mwingine aliyevalia fulana ya blue yenye mistari myeupe na suruali ya jeans akaongeza nguvu. Lakini baadaye pia Nape alionekana kutokubaliana na amri hiyo, na ndipo kijana aliyevalia fulana aliporudi nyuma na kuchomoa bastola akimnyoshia Nape kabla ya kumsogelea tena. Wakati akifanya hivyo, kijana mwingine aliyevalia suti ya blue alimwendea Nape kwa nyuma akafungua mlango wa gari na baadaye kumvuta mkono, huku wengine wawili wakimsukuma kuelekea kwenye gari lake, na ndipo mbunge huyo wa Mtama alipoonekana kuzidia nguvu. Walipomfikisha kwenye mlango, lilitokea gari jingine lililosogea karibu na kusimama kwa muda mfupi na baadaye kuondoka. Wakati Nape akionekana kuzidia nguvu, kijana mmoja alienda hadi mlangoni mwa gari lake na kumuondoa huku askari kanzu huyo. Na wakati waandishi wa habari wakizidi kusogea karibu kupata tukio hilo, vijana wawili waliosalia waliondoka. Baadaye waandishi walimtaka Nape azungumze alichotaka kusema, ndipo alipopanda juu ya gari na kuzungumza. Moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni kinukuu, anasema, nataka waliokuja kuzuia mkutano waambie kwa nini wanazuia mkutano, alisema Nape akiwaambia waandishi wa habari nje ya hoteli hiyo, huku wapita njia akizidi kuongezeka eneo hilo. Wanatoa bunduki hadharani, wanataka nifanye mambo ambayo sikuwaza kufanya. Wanataka kuniua, msio na hofu. Nataka waliotoa bunduki kwenye hii shughuli waseme nani aliwatuma kuzuia mkutano huu. Nataka hii kabla ya kuingia kwenye gari na kuondoka. Tusifanyane mambo ya kijinga. Nchi hii ni huru. Mimi ni mwanahabari, nisipopigania uhuru hao wa wanahabari napigania uhuru wa nani? Wamesahau wakati mimi na lala polini, wao kule walikuwa wanakunywa bia. Na hapa amesema alidhani mkutano wake na waandishi wa habari ungekuwa wa amani kwa sababu nia yake haikuwa mbaya kwa serikali, chama wala chama chake. Hiyo ni kati ya maneno ambayo aliyazungumza kiongozi huyo ambaye jana alichukua nafasi kubwa kwenye mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea nchini. Ukurasa wa 5 kwenye gazeti Mwananchi pia ameandika TRA yashikilia mitambo ya mradi wa umeme Kinyerezi, yadai kodi ya shilingi bilioni 3.5. Ni taarifa kutoka Dar es Salaam ambayo imebainika kwamba mitambo ya mradi wa umeme wa gesi wa Kinyerezi imezuiwa bandarini na mamlaka ya mapato Tanzania TRA hadi hapo shirika la umeme Tanzania TANESCO itakapolipa kodi ya shilingi bilioni 3.5. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Deo Ngalawa alisema deni hilo linakwamisha mradi huo ambapo ulianza mwaka juzi kwa lengo la kuzalisha umeme wa megawati 425. Nikimnukuu anasema TANESCO ni shirika la serikali, TRA nao ni serikali. Sasa hapa kinacholeta tatizo ni nini? Kwa nini wasikae meza moja wakakubaliana kumaliza tatizo hili ili wananchi wapate umeme kwa haraka? Alioji Ngalawa alisema ni jambo la kushangaza kwamba serikali kuizuia TANESCO kutumia mitambo hiyo bandarini, kuitoa mitambo hiyo bandarini wakati ikifahamika kwamba mradi huo ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima na wala si kwa ajili ya mtu fulani. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili La Mwananchi lenye nikibakia kwenye ukurasa wa tano, kushirikiana kanda mbili mashine za kukausha nywele chanzo cha mapunye. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili ikisema kushirikiana kanda mbili mashine za kunyolea, kukaushia nywele na vitana imeelezwa kwamba ni sababu ya maambukizi ya mapunye kwenye vichwa. Ugonjwa huu ambao kidaktari unajulikana kwa jina la tinea huathiri ngozi, kwani hutokea sehemu mbalimbali za mwili kwa sura na mabaka mekundu au kijivu na mviringo yenye vipele vidogo vidogo na kubabuka. Daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na zinaa wa hospitali ya taifa Muhimbili MNH Elminja alisema mapunye yote husababishwa na fungus aitwaye Dermatophytes ambaye pia hupelekea kukaa sehemu za joto na sehemu zenye unyevunyevu. Alisema ili kuepuka mapunye inashauriwa kutovaliana nguo zikiwemo za ndani, viatu, kanda mbili hasa za chooni, kushirikiana taulo na kitana na mtu mwingine. Haishauri kuvaa vitu vya kufunika kwa muda mrefu na hasa wakati wa joto, kuvaa soksi za pamba, kuzibadilisha kila siku, kubadilisha nguo za ndani kila siku, kuzianika juani na kuzipiga pasi baada ya kufua taulo pia, alisema Dr. Eli. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mwananchi. Ukurasa wa sita, Sanitas yateua wajumbe wa bodi. Taarifa inasema mwanasheria mkuu mstaafu nchini Jaji Mark Bomani ameteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini wa hospitali ya Sanitas yenye jumla ya wajumbe tisa. Jaji Bomani amewahi kuwa pia jaji mkuu wa pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia alishiriki kuunda mfumo wa serikali, mfumo wa sheria wa Namibia, baadaye uhuru wa nchi hiyo. Lakini pia ana uzoefu mkubwa katika kufikia makubaliano ya kimataifa akiwa mshauri wa Mwalimu Nyerere, Nelson Mandela wa Afrika Kusini wakati wa juhudi zao za kutafuta amani ya Burundi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo, mkurugenzi mkuu mtendaji na makamu mwenyekiti wa bodi Dr. Krishnamurthy Venkateswaran alisema Sanitas imekuwa ikitoa huduma kwa wagonjwa kutokea Mikocheni, Dar es Salaam tangu mwaka 2013. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti hili Mwananchi kama ambavyo limeandika taarifa hizo zote. Gazeti Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika hata Nape mkutano wake wavunjwa na polisi, atishiwa bastola, awataka vijana wasio waoga wapiganie wanachokiamini, akumbusha alishawahi kufukuzwa CCM. JPM azuia makontena 20 mchanga wa dhahabu. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili Mtanzania, hatua kwa hatua alivyotishwa kwa bastola, ikiwa inaonekana kwenye picha mbele kwenye gazeti hili Mtanzania. Nikisoma kwenye taarifa za ndani kuhusiana na JPM kuzuia makontena ya dhahabu, Rais Dr. John Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam ambapo alikutana na makontena 20 yaliyokuwa na mchanga wenye madini kutoka kwenye migodi ya dhahabu ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maelekezo aliyotoa kwa nyakati tofauti juu ya kudhibiti udanganyifu wa mizigo inayoingia na kutoka nchini kupitia bandari hiyo, ikiwemo usafirishaji wa mchanga wa madini kwenye nchi kwenye kwenda nje ya nchi. Ziara hiyo alifanya jana bandarini hapo baada ya kukutana na makontena hayo ambayo yamezuiliwa kusafirishwa nje ya nchi tangu alipotoa agizo la kupiga marufuku usafirishaji wa mchanga nje ya nchi Machi 2 mwaka huu alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi katika mikoa ya Kusini. Kutokana na hali hiyo, alimwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mchanga huo unashikiliwa hadi hapo uchunguzi wa kina utakapofanyika kubaini ukweli. Nikimnukuu anasema, nataka niwaambie nchi yetu inachezewa mno. Nimekuja kuyaona haya makontena kama yapo na kweli nimeyaona. Sasa utaratibu utakapokamilika, nataka Watanzania na dunia nzima ione kilichomo ndani, kama ni mchanga kweli ama ni dhahabu, alisema Dr. Rais Magufuli. Akiwa bandarini hapo, Rais Magufuli pia alishuhudia udanganyifu mwingine uliofanywa na wafanyabiashara wanaoagiza mizigo kutoka nje ya nchi baada ya kuonyeshwa makontena ambayo nyaraka zinaonyesha yamebeba mitumba ya nguo na viatu, wakati ndani yake kila kontena moja lilikuwa limebeba magari matatu ya kifahari. Maafisa wa bandari Dar es Salaam pia waliokuwa bandarini hapo wamemweleza rais kwamba kutokana na maelekezo aliyotoa kuhakikisha mizigo yote inakaguliwa na mitambo ya mionzi, yani scanning machine, wamefanikiwa kubaini udanganyifu mwingi uliofanywa na wafanyabiashara wanaoingiza na kusafirisha mizigo nje ya nchi. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kwenye gazeti hili Mtanzania ukurasa wa 4. Nikibakia ukurasa wa 4 pia BOT yatoa uweni kwa benki na wakopaji. Taarifa inasema Benki Kuu ya Tanzania BOT imetangaza neema kwa benki nchini kwa kuziongezea uwezo wa kukopa kwa riba nafuu. Hiyo ni inatokana na kupunguza kiwango cha riba ambacho taasisi hizo zinapaswa kwa mujibu wa sheria kukidhi BOT, kukihifadhi BOT kutoka asilimia 10 hadi asilimia 8. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na idara ya uhusiano na itifaki ya BOT, uamuzi utaanza kutekelezwa kuanzia Aprili 20 na unategemewa kuongeza uwezo wa benki za biashara kukopesha. Kutokana na hali hiyo, gavana wa BOT Profesa Benno Ndulu alitoa tangazo hilo kupitia barua yake ya Machi 21 mwaka huu kwa benki kuruhusu marekebisho ya kifungu namba 2 kifungu kidogo cha kwanza cha waraka namba 1 kwenda kwa benki uliotolewa Disemba 2 mwaka jana. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania limeandika Muhimbili Moi hoi kwa kukosa fedha za maendeleo. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii imeshangazwa na kitendo cha serikali kutozipatia fedha za miradi ya maendeleo hospitali ya taifa Muhimbili MNH na taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu Moi kama walivyoomba na kuidhinishiwa na Bunge. Katika mwaka wa fedha 2016-2017 Muhimbili iliomba kiasi cha shilingi bilioni 4 na Moi iliomba kupatiwa shilingi bilioni 4.8, lakini fedha hizo hawajapatiwa hadi hivi sasa. Yalibainika hayo jana wakati kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Peter Serukamba ilipofanya ziara katika hospitali hizo. Na kutokana na hali hiyo, wajumbe walimbana na kwa maswali naibu waziri wa maendeleo, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wazee, jinsia na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla wakimtaka aeleze sababu za serikali kutotoa fedha hizo. Hoja hizo ziliibuka baada ya mkurugenzi wa Muhimbili Profesa Lawrence Museru kueleza kwamba hawajapokea fedha hizo walizoomba. Tuliomba shilingi bilioni 4, hatukupewa fedha yoyote katika kipindi cha Julai hadi Disemba. Tulipokea misaada ya thamani ya shilingi milioni 218 kutoka kwa wahisani na tulipokea mkopo wa shilingi bilioni 7.89 kutoka mfuko wa bima ya taifa ya afya NHIF. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Taarifa ambayo imepewa nafasi kwenye gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele imeandikwa mwendo wa bastola tu, Nape atishiwa kupigwa risasi ile asizungumze na wanahabari. Magufuli ashtukiza tena bandarini, amua mazito. Hapo kwenye picha kuna picha ambazo zinaonyesha maafisa wa usalama wakimzingira Nape na kumzuia asizungumze na waandishi wa habari hapo jana. Nikiangalia kiundani kwenye taarifa hizi pia, hati moja ya kusafiria Afrika yaja. Taarifa hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wa Afrika wamekubaliana kuwa kuwe na hati moja ya kusafiria itakayowezesha wananchi kuingia nchi yoyote ndani ya bara hilo bila ya vikwazo. Amesema lengo la makubaliano hayo ni kurahisisha mwingiliano wa watu na bidhaa, lakini pia amesema viongozi hao wamekubaliana kufungua fursa za kiuchumi baina ya nchi hizo pamoja na kuweka utaratibu kutumia hati moja ya kusafiria. Alitoa kauli hiyo juzi alipokuwa akizungumzia makubaliano yaliyofikiwa katika uzinduzi wa jukwaa la uchumi barani Afrika AEF uliofanyika nchini Mauritius Jumatatu na Jumanne. Waziri mkuu alimwakilisha Rais John Magufuli. Majaliwa alisema viongozi hao pia wamekubaliana kuimarisha jumuiya zao ikiwemo Afrika Mashariki EAC, jumuiya ya soko la pamoja na la mashariki na kusini mwa jangwa, kusini mwa Afrika yani COMESA, pamoja na jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pia kuzishawishi nchi nyingine ambazo hazijajiunga kujiunga na jumuiya hizo. Mbarawa azibana benki, ukurasa wa 5. Pia taarifa hiyo inabakia. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amezitaka benki nchini kutoa mikopo ya riba nafuu katika miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 ikiwemo sekta ya miundombinu. Lakini pia amesema serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Magufuli pamoja na mambo mengine imechukua hatua kadhaa za kuhakikisha taifa linapiga hatua kiuchumi ikiwemo kuimarisha miundombinu, kupambana na rushwa na kuongeza ufanisi katika serikali. Amesema Tanzania ni nchi ya 11 ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015. Alisema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 100 ya shughuli za benki ya Standard Chartered yaliyofanyika jijini Dar es Salaam juzi usiku. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili, gazeti la Nipashe. Gazeti Majira yenyewe ukurasa mbele limeandika Nape atikisa uteuzi wake watanguliwa na rais, azuiwa kuzungumza na waandishi wa habari hotelini, atolewa bastola, atema cheche. Magufuli ajionea mazito bandarini Dar es Salaam, awapongeza watumishi TPA TRA, atoa agizo kwa IGP. Dr. Shein hakuna kuning'oa urais Zanzibar. Kamati yasema TANESCO tupeni taarifa deni la shilingi bilioni 4. Serikali yafurahishwa utendaji kazi PPF, mafanikio yametajwa humo ndani. Gazeti Majira unaweza kuendelea kulisoma. Na gazeti Habari Leo lenyewe kwa mbele limeandika JPM atinga tena bandarini Dar es Salaam, abaini kontena 20 za mchanga wa madini ukitoroshwa, mengine 10 ya magari ya kifahari badala ya nguo pamoja na viatu, afanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. CCM yaongeza muda kuchukua fomu ELA.
Mashirika ya umma ya banwa. Hilo ni gazeti ya Habari Leo, unaweza kuendelea kulisoma kwenye taarifa hizo. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa mbele limeandika udanganyifu. Hapa kuna picha inaonekana makontena yakiwa yanaonekana yamefungwa, lakini inasemekana yalikuwa na mizigo pamoja na mchanga ambao ulikuwa unasafirishwa kwenda nje, lakini kwa mujibu wa agizo la rais ilikuwa limezuia makontena yote kusafirishwa nje. Wanywaji viroba waipongeza serikali, kamati yaridhishwa mradi wa Kinyerezi, Dr. Shein hakuna kuning'oa, mabadiliko ya mawaziri, Dr. Mwakyembe kumrithi Nape. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti hili Uhuru. Wakati pia gazeti la Udaku lenyewe ukurasa mbele kuna picha ambazo zinaonekana hapa. Kuna picha ya Wema Sepetu, kuna picha ya Gwajima, kuna picha ya Rasima Konda, lakini pia kuna picha za wasanii wengine kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia ukurasa wa nyuma kuna picha ya wachezaji wa kikosi cha Yanga na Simba hapa mbele kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa nyuma. Na tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo, gazeti la Bingwa lenye ukurasa mbele limeandika watakachokifanya Yanga mtashangaa, Manchester United wako tayari kwa Griezmann, Turan atua Arsenal kwa paundi milioni 25, lakini pia Samatta wapeleka Ulaya, Msuva Ndemla Kichuya, Nape akinukisha peupe, usajili mapro Simba kimya kimya. Hilo ni gazeti Bingwa. Ukurasa nyuma limeandikwa mapya, mashabiki Arsenal wajipanga kununua hisa za miliki ili wajimilikishe klabu. Malik afichwa kwenye uchafuzi. Kipa mpenda kula kurudi uwanjani. Claudio Ranieri aitwa Palermo, lakini pia hata akoshwa na kombola la Podolski. Hilo ni gazeti Bingwa. Gazeti Mwanaspoti ukurasa mbele lenyewe limeandika Simba mwomba Mgana Azam, Kante hataki sifa za kijinga, Chicharito ataka kurudi Manchester United, Nape amwaga chozi ya Kiaga. Kiatu cha Samatta ni timu nzima tunaambiwa. Lakini pia Simba Mkude Yanga Nadir, taarifa hiyo iko katika gazeti hili Mwanaspoti. Na ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Guardiola sasa apiga marufuku chocolate. Hii ni zuio kwa wachezaji wake wasitumie chocolate kabla na baada ya mechi zao. Naam, na magazeti hayo ya kimichezo yanatukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa zote hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila baada ya saa zinapokufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.